Leo katika makala tutazungumzia swala la ugonjwa wa chango ambao umekuwa ukisumbua hasa wamama. Chango la uzazi ni nini? Ni tatizo ambalo lipo kwenye viungo vya uzazi kwa mke au mume. Mfano, mme humpata maumivu ya tumbo mara kwa mara, na kwa upande wa mwanamke hupata maumivu ya tumbo anapoanza kuvunja ungo. Maumivu hayo hupelekea mme au mke kupata madhara katika viungo vya uzazi. Dalili zake ni zipi? Kupata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kupata maumivu makali ya tumbo pindi anapokaribia hedhi, kupata uvimbe kwenye kizazi, pia kuwa na hasira au kujisikia uchovu pale mwanamke anapokaribia siku za hedhi. Gonjwa hili linaweza kusababisha madhara kwa mwanamke kama vile kushindwa kupata mimba na kwa mwanaume kuwa na mbegu chache za uzazi. Kwa kutumia tiba ya mmea asili, tumbo la chango linaweza kutibika kwa njia zifuatazo. Mahitaji: binzari nyembamba, manjano kavu na kachili. Namna ya kuandaa: chukua viungo hivyo kwa kipimo cha vijiko 3 au 4 na uvichanganye, kisha uvisage, na baada ya kusagika jipake katika eneo la tumbo lenye maumivu. Tumia mchanganyiko huo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 hadi 21. Kwa kufuata maelekezo haya, hakika utapunguza changamoto la tatizo la chango au kuliondoa kabisa.